Naitwa Cosmas Alex, ni meneja wa mradi wa kilimo unaitwa Misungwi Ecological Agriculture Project.
Zoezi linaanza.
Sisi ni shirika la nyumba na chakula vijijini almaarufu Nyumba Bora. Shirika hili linafanya kazi kwenye vijiji vya wilaya ya Misungwi, na kazi kubwa tunayofanya wakati tunaungana na Tanzania na watu wengine duniani kusherehekea siku ya wanawake duniani, tunawawezesha wakina mama kwenye kuhakikisha kwamba kunakuwa na chakula kwenye kaya, lakini pia kumsaidia huyu mwanamke kuhakikisha kwamba anaweza kupambana na mabadiliko ya tabia nchi kwa kutumia mbinu za kiikolojia katika kuzalisha chakula.
Naomba wajasiriamali 10 na watumishi 10 kina mama kwa ajili ya kutangaza. Tafadhali watumishi 10 na wale kina mama wajasiriamali. Jitolee tu wewe kama ni mjasiriamali, upande wa wajasiriamali, wajasiriamali kulia huku kwangu na kushoto huku upande
Utagundua eneo letu sisi la Misungwi ni kame, na hivyo tunawasaidia akina mama kuwapa elimu ya kuhakikisha kwamba kaya zao zinakuwa na chakula.
tuwe watumishi. Twende kwa haraka tafadhali.
Tunaamini kwamba kaya ikishakuwa na chakula, maanake hata maendeleo mengine yatakuwa rahisi.
Wajasiriamali,
Lakini pia tunafanya vitu vingi kumsaidia huyo mwanamama.
watumishi huku, watumishi tafadhali, nipate mimi hapa.
Kwa mfano, shirika linamwezesha huyo mama kuvuna maji ya mvua kwa kutumia mitungi saruji ambayo ni kwa bei nafuu, lakini wanaweza kuhakikisha kwamba wanaweza kuvuna maji kipindi cha mvua ambao watayatumia sasa kipindi cha ukame.
Watumishi 10, 10, tuwe 10.
Lakini pia tunajua kwamba kina mama wanatumia nguvu kubwa sana kutafuta kuni. Shirika la Nyumba Bora limekuja na njia mbadala ya kutumia majiko banifu. Majiko haya yanamsaidia mama kutumia kuni chache ili aweze kupata nafasi ya kufanya shughuli nyingine za kiuchumi.
Watumishi wawe 10 tu, watumishi kwa maana ya watumishi.
Lakini sio hivyo tu, shirika letu pia linawasaidia akina mama kuboresha nyumba kwa maana ya makazi.
Misungwi hamna watumishi, Misungwi hamna watumishi.
Ndio maana utaona inaitwa shirika la nyumba na hifadhi ya chakula vijijini alimaarufu Nyumba Bora.
Naona watu wa Mangu, Pemba, Sengerema, naona wapo hapo Sengerema wameshiba kweli.
Tunawasaidia akina mama na vijana kuhakikisha kwamba wanakuwa na nyumba bora.
Hesabu namba hapo.
Utagundua kwamba eneo letu liliwahi kupatwa na mafuriko, nyumba zikaanguka.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Hesabu namba hapo.
Kwa hiyo Nyumba Bora ikaja na suluhisho la kutumia teknolojia rahisi, lakini kuhakikisha kwamba wakina mama hawa wanajenga nyumba imara, wanachoma matofali ya kuchoma kwa kupikia pumba badala ya kukata miti.
Wapo. Huku watumishi. Naomba wengine basi tuachie sasa. Hapa tunahitaji Naomba wawe 10. Wengine tuko 10.
Kwa hiyo utaona kwamba ni shughuli ambayo inamfanya mwanamke aweze kutunza mazingira, lakini aweze kukabiliana na hali ya mabadiliko ya tabia nchi ambayo ni janga kubwa la kidunia.
Ongeze hiyo. Haraka haraka, muda wetu si rafiki. Wengine tutaketi. 10, hakikisha wawe 10.
Kwa hiyo na sisi tunaungana na Watanzania wengine wote kusherehekea siku ya mwanamke, na kama unavyoona kauli mbiu ya mwaka huu inasanifu zile shughuli zetu.
Hapa tuwe 10 tafadhali, tuwe 10. Haya, basi 15, 15 kwa 15.
Tunawekeza kwa mwanamke ili kumrahisishia kuweza kutumika kwenye maendeleo ya taifa na ustawi wa jamii kwa ujumla wake.
15 kwa 15. Ongeza watano, 15 kwa 15. Haya, twende kazi sasa.
Kwa hiyo tunatoa wito kwa wanufaika wetu watumie fursa hii tunapopata nafasi za kuwapatia mafunzo mbalimbali, waweze kuyatumia vizuri ili kuweza kuhakikisha kwamba wanaondokana na umaskini.
Bado. Haya, studio kamatia. Studio.
Majina naitwa Rebeka William Swalini, natokea Mwagala, wilaya ya Misungwi.
Mheshimiwa Kaimu Mkuu wa Wilaya yetu ya Misungwi ambaye ni katibu tawala wetu, Mheshimiwa wakuu,
Ya kwanza nimenufaika na afya yangu, nilikuwa naishi na virusi, nilikuwa yani kutumia dawa nilikuwa situmii, nikipewa dawa nilikuwa sinywi, lakini baadaye Nyumba Bora ilipokuja ikanipa mafundisho, nikawa nakunywa dawa vizuri, hadi sasa hivi afya yangu iko vizuri, na pia yani nikawa mtu yuko wazi, yani sikuwa na mashaka shaka na nini.
wageni wote mliohudhuria hapa, kina mama kutoka wilaya zote za mkoa wa Mwanza, lakini kwa umuhimu sana kina mama wenyeji wakiongozwa na Mheshimiwa Bahati Makala, mwenyekiti wa UWT wilaya ya Misungwi, pia Mheshimiwa makamu mwenyekiti, nimekuona. Mheshimiwa mkuu wa mkoa, kwa ridhaa yako, huyu ni makamu mwenyekiti wa baraza la madiwani wilaya ya Misungwi, ni diwani wa kata ya Bulemeti.
Nyumba Bora ndio ikawa imenisaidia ilipokuja kule shirika. Pia pili, nimenufaika na kulima shamba langu, nilikuwa nikilima nilikuwa sipati chochote, kidogo tu debe moja madebe mawili, lakini Nyumba Bora ilipokuja ikanisaidia na kwenyewe ikanifundisha kulima.
Mheshimiwa mkuu wa mkoa, nimeinuliwa kwa ajili ya kufanya jambo moja, kutoa shukrani, lakini pia na kuainisha hadhara hii. Mheshimiwa mkuu wa mkoa, kwa niaba ya halmashauri ya wilaya ya Misungwi, kwanza tunachukua shukrani za dhati kwenye ofisi yako kwa kulizia maadhimisho haya.
Yaani sasa hivi kwangu hamna njaa, hamna kitu chochote cha kukosekana, na afya yangu sasa hivi iko vizuri kwa sababu ya Nyumba Bora. Ndio. Yaani kwa siku ya leo ya wanawake najisikia kwamba niko vizuri kwa sababu ya Nyumba Bora imeniweka huru.
Lakini pili, Mheshimiwa mkuu wa mkoa, shukrani nyingi sana kwa kamati ya maandalizi iliyokuwa inaratibiwa na ofisi ya mkurugenzi wa wilaya ya Misungwi chini ya idara ya maendeleo ya jamii.
Nilikuwa sijawahi hata kuja kuhudhuria haya mafundisho ya wanawake, nilikuwa nakaa tu nyumbani, lakini sababu ya Nyumba Bora imenifikisha huku.
Mradi wa Nyumba Bora una miradi inayolenga kuboresha hali ya maisha ya kina mama, na kwa kipindi hiki tumekuwa tukitoa elimu mbalimbali ya ujenzi wa nyumba bora kwa kutumia tofali za kuchoma, lakini pia tumekuwa tukijikita katika kuboresha hali zao za kiuchumi.
Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa wa Mwanza, Mheshimiwa Amos Makalla, Waheshimiwa wakuu wa wilaya wote mliopo, viongozi mbalimbali, viongozi wa dini pamoja na taasisi mbalimbali, mkiongozwa na taasisi ya mtetezi wa mama SMAUJATA, pamoja na watu wote mliopo hapa.
Tumekuwa tukiwafundisha mbinu mbalimbali za kilimo bora, kwa sababu wengi wao wako vijijini, ni wananchi wa kawaida. Kwa hiyo tumekuwa tukipa elimu ya kilimo bora, teknolojia mbalimbali za kilimo ikiwemo majiko sanifu. Majiko sanifu yamekuwa yakiwasaidia kupunguza muda wa kwenda porini kutafuta kuni, kwa sababu yanatumia kuni kidogo.
Nimefurahi sana kuwepo mahali hapa.
Lakini katika nyumba na makazi kuna swala la masuala ya mitungi ya kuvuna maji ya mvua, ni miongoni mwa teknolojia ambazo tumekuwa tukiwafundisha kina mama.
Nami kama mama nawaambieni, mimi ni mama na watoto wanne na wajukuu kadhaa. Mkinizingua tutazinguana.
Lakini pia tumekuwa tukiwapa elimu ya usawa wa kijinsia, haki zao mbalimbali, haki ya kumiliki ardhi, haki ya kumiliki mali, kwa sababu wengi wao huko wamekuwa wakipata changamoto hiyo Ya aidha mama akifiwa mume wake
Naona mama naletea mapato, tunahitaji TRA iko pale, njooni mchukue mapato yenu. Wakina mama oye!
Wanawake oye!
anadhulumiwa mali, aidha nyumba ama mashamba.
Serikali hii inajaribu kutengeneza fursa mbalimbali kwa kina mama.
Kwa hiyo imekuwa ni tatizo kubwa. Kwa hiyo sisi kama shirika la Nyumba Bora tumefanya mambo makubwa kutoa elimu mbalimbali, haki zao, ujenzi wa nyumba bora, mitungi kama nilivyosema na majiko sanifu.
Nimeshuhudia hapa kauli mbiu yetu inasema kwamba taifa letu la Tanzania.
Kwa siku ya leo, cha kwanza wanawake tuwapongeze.
Asante sana kwa kuniletea mapato.
Wanawake wana mchango mkubwa sana katika maendeleo ya jamii, kwa sababu ni watu wenye mshikamano, ni watu wanaojituma na ndio wanafanya kazi nyingi.
Ndugu zangu, serikali hii inayoongozwa na mwanamama ni serikali makini sana.
Kwa hiyo ushauri wetu, wanawake wasibweteke, waendelee kuwajibika kama jamii ya Kitanzania, wafanye kazi kwa moyo mmoja, na sisi tuko nao bega kwa bega katika kuwasaidia katika elimu mbalimbali.
Asante sana kwa kuleta mapato haya. Serikali hii nadhani
Kwa majina naitwa Esther Jonathan Masere, nakaa kijiji cha Mungwe, wilaya Misungwi, kata ya Mabuku.
Hakika ametukosha eti amekandamiza kweli kweli. Haya, sasa tunamkaribisha sasa msanii wa Bongo Flava anaitwa Meshaki, huyu ametoka Mbeya.
Kwa kweli nalishukuru sana shirika la Nyumba Bora, limetuwezesha kwa kweli kwa kiasi kikubwa.
Karibu uweze kutumbuiza, utupe mambo ya Mbeya.
Shirika hili limetujengea uwezo, limetupa elimu wa kujenga nyumba bora.
Wanawake oye! Asante DJ, hatuna muda wa kupoteza, tusije tukanyang'anya mic.
Sasa hivi tunaishi katika makazi bora, nyumba nzuri.
Twende.
Pia limetuletea elimu kwa ajili ya majiko sanifu ambayo yanatumia kuni kidogo sana.
Wanawake ambao mko hapa, shusha kidogo muziki DJ, sauti isikike. Shusha muziki kidogo, sauti isikike namna hiyo. Twende juu.
Kwa kweli tunaishukuru sana.
Kama wewe ni mama uko hapa na umefurahi kuja hapa, weka mkono mmoja hivi.
Pia mitungi saruji ambayo tunavuna maji mengi.
Weka mkono mmoja hivi hapo, napiga ile kushoto, kulia.
Sasa hivi hatuhangaiki maji, tunatumia tu hiyo mitungi saruji.
Hey, hakika leo ndo leo, asemaye kesho mwongo.
Pia shirika hili la nyumba limetusaidia, limetuletea mafunzo mbalimbali kuhusu ukatili wa kijinsia.
Kweli tumesafiri, tumefikia ukingo, siku imewadia kukamilisha malengo. Ndio maana kina mama Mwanza leo tupo Misungwi, tulipanga tarehe ya kuja kukutana kufanya maadhimisho haya ya wanawake.
Wakina mama tulikuwa tunanyanyasika sana, lakini kwa sasa kwa kweli ukatili umepungua.
Hii ni siku muhimu, wote tumekutana wilaya zetu za Mwanza.
Wakina baba walikuwa wanalazimisha kumiliki ardhi peke yao, walikuwa wanalazimisha mali baba amiliki peke yake, lakini kupitia shirika hili kwa kweli wametujengea uwezo sana.
Hakika leo ndo leo, asemaye kesho mwongo. Hapa Bujefa TV. Mwandishi mpiga picha unaitwa Bujefa TV.
Tunalishukuru sana shirika la Nyumba Bora.